Nikukaribishe tena kutazama, kufuatilia, kujifunza Mbegu ya Haki. Leo tena tuko katika hatua za mwisho mwisho kwa habari ya haki upande wa mwanadamu. Somo hili nimeligawa katika makundi mawili, japo tumekuwa na mtiririko. Kuna haki ambayo mwanadamu unapaswa kuifahamu, lakini kwa sababu haki ni ya Mungu, kuna mambo tena ya kihaki kwa upande wa Mungu. Kwa hiyo dunia inahitaji haki, kila mtu anahitaji haki. Ili dunia iwe salama, lazima haki iwepo. Ndio maana andiko letu la somo tulisoma kabisa mwanzoni kwamba mbegu ya haki hupandwa na watu wafanyao amani. Kwa hiyo watu hatuwezi kupata amani kama hakuna kitu kinachoitwa haki. Leo tena sasa tuendelee tena, tupige hatua kidogo. Tutasoma maandiko mawili. Andiko la kwanza linatoka katika Warumi sura ile ya 3 mstari wa 22. Utaendelea kusoma, unaweza ukasoma kwa wakati wako mpaka 28 au na kuendelea, lakini mimi nataka tusome tu Warumi sura ya 3 mstari mmoja huo wa 22. Halafu tutasoma kitabu cha Zaburi sura ya 33 na mstari wa 5. 33 Zaburi, halafu mstari au aya ya 5. Sasa naomba tuanze na Warumi 3:22. Sikiliza, inasema hivi. Warumi 3:22 inasema, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Ni haki ya Mungu. Tunaendelea kufafanua kwamba haki sio ya mtu, haki ni ya Mungu, kama ambavyo nimezungumza katika vipindi ambavyo vimepita. Kwa hiyo mwandishi wa Warumi anaendelea kututhibitishia kwamba ni haki ya Mungu, haki ni ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Halafu kitabu cha Zaburi sura ile ya 33 mstari wa 5 anasema hivi: huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Huzipenda haki na hukumu. Anayependa haki na hukumu ni nani? Ni Mungu mwenye hivi vitu, mwenye haki, huzipenda haki. Maana hukumu bila kuwa na haki utafanya hukumu batili. Ndio maana leo magerezani kuna watu wamefungwa kwa ajili ya dhuluma. Mtu amefungwa lakini haikuwa haki yake. Ukienda magerezani leo utakuta kuna watu wamesingiziwa kesi, hawajafanya, lakini pengine wamezidiwa tu na huyu mshtaki wake akatoa fedha, akatoa rushwa. Ndio maana wanasema rushwa ni adui wa nini? Wa haki. Kwa sababu kuna mtu anaweza akatoa rushwa, halafu baada ya rushwa akapotosha ile hukumu. Mtu ambaye hana hatia akahukumiwa, akapata adhabu isiyomstahili. Sasa Mungu anasema kwamba huzipenda haki, na kama mtu atatenda haki, maana yake hata ile hukumu ambayo inaweza ikatolewa na hakimu, ikatolewa na jaji, itakuwa ya haki kwa sababu ametenda haki. Kama mtu amekosa, ahukumiwe kulingana na nini? Na kosa lake. Lakini leo kuna watu hawajakosa, hawana makosa yoyote, lakini wanahukumiwa kuwa hatia. Kwa sababu gani? Haki imepotoshwa. Haki imepotoshwa. Hakuna haki. Haki ikipotoshwa na hukumu inakuwa sio ya haki, kwa sababu haki imepotoshwa, imepotoshwa. Katika Biblia kitabu cha Mithali nadhani, kama sikosei, Mithali za Sulemani anasema rushwa hupofusha macho. Kwa hiyo hata mtu ambaye anaweza akaona kabisa kwamba huyu ndugu hajakosea, lakini kwa sababu kapewa rushwa, kapewa hongo, anaweza asione haki, akaibatilisha haki, akafanya mambo ambayo hayastahili. Kwa sababu gani? Rushwa ni adui wa haki. Rushwa kwa mujibu wa Biblia inasema hupofusha macho. Kwa hiyo mtu kipofu anafanya mambo mengine ambayo hayamstahili. Kwa sababu gani? Macho yamepofushwa, amekuwa kipofu huyu. Unaona madhara ya kutokutenda haki. Kuna mtu anafanya leo mambo hayo, anajua anachokifanya sio haki, lakini kwa sababu ya kitu kinachoitwa rushwa, mtu anadiriki kutoa hukumu ambazo hazifai. Unaona? Ndio maana nataka tujue kwamba Hatutendi haki kwa sababu sisi tunataka, lakini tunataka tutende haki kwa sababu tunajua kwamba haki ni mali ya Mungu. Haki ni takwa la Mungu. Kwa hiyo hata kama wewe unafanya mambo yasiyokufaa, kama unafanya mambo hayo, sidhani kama hujui. Kwani unapopokea rushwa ili mfunge ndugu yako hajakosea au mnyang'anye kiwanja, kuna watu wanatoa fedha ili kusudi apotoshwe yule mwenye haki, aambiwe sio haki yako hiki kiwanja. Mtu mwenye fedha ametoa hela, unatolewa. Kuna watu wametolewa, hata alikuwa amewekeza pale, anategemea kahela kake ka mwisho, akaja mwingine mwenye fedha zake anapotosha haki, unajikuta wewe unaondolewa pale, si kwa sababu kwamba sio mali yako hiyo, lakini kwa sababu kuna mtu amempa upofu huyu mwenye mamlaka, amemziba macho yake, anaacha kuona haki. Lakini leo nakukumbusha, kama uko kwenye mamlaka yoyote, kama uko kwenye mamlaka unaangalia video hii, unatazama, unafuatilia, mimi nakukumbusha kwa sababu haki ni takwa la Mungu, sio la kibinadamu. Na kama Mungu anataka hivyo tutende haki, hebu tenda tu haki. Kuna siku moja nilikuwa niko Mwanza katika mizunguko yangu, nimeingia kwenye hoteli moja nipate chakula. Kulingana na mizunguko niliyokuwa nayo, nilikuwa na kisimu changu. Nikaagiza chakula kama kawaida, nikaanza kula chakula. Pembeni yangu alikuwepo mtu ambaye nilimkuta. Yeye akala, alivyomaliza kula, akawepo pale. Na mimi nimeagiza chakula, nimekula. Nilivyomaliza kula, nikasahau kama nimeweka kwenye meza yangu simu. Wakati naenda kunawa kwenye sinki la kunawa, nimemaliza kunawa, simu nimeiacha hapo mezani nilipokuwa napata chakula, nikaondoka, nikaanza kwenda. Sasa kuna yule ndugu ambaye nilimkuta na nilimwacha akiwa amekaa, lakini alimaliza kula na mimi nikamaliza, nikanawa, nikamwacha pale. Kumbe ameniona kwamba nimesahau simu. Nimeondoka pale, hatua chache natoka nje, nikamwona yule ndugu, lakini kwa karibu sikumfahamu kama ndio tulikuwa tunakula naye. Dakika chache nikamwona anakuja mtu anakimbia, ananiita, na mimi niko spidi sana kuendelea na majukumu yangu yaliyonipeleka. Yule ndugu alivyoanza kuniita, kila kiniita nageuka na mwangalia, simuelewi. Unajua Mwanza watu ni wengi, kwa hiyo sikujua ana dhamira gani huyu ndugu. Mimi nikaendelea na haraka zangu. Ghafla yule ndugu ikabidi aanze kukimbia. Alikimbia, alikimbia, alikimbia. Nikigeuka nikimwangalia najiuliza huyu anakimbilia nini? Lakini mpaka alifanya juhudi akanipata. Alivyonipata akaniambia, ndugu, wewe si ulikuwa hoteli fulani? Nikasema naam, ni mimi. Sasa umesahau simu yako hii hapa. Sio simu haba, ni simu tu nzuri ambayo angeuza akapata fedha, na bado amefanya jitihada za kunitafuta, ananiita, anaangalia, nampuuza, naendelea na safari, akachukua hatua ya kunikimbilia. Kumbe ananiletea simu yangu ambayo nimeisahau mahala ambapo nilikuwa nakula chakula pamoja na yule ndugu. Sasa unaweza kuona, nilijiuliza sana kwamba huyu mtu ni wa aina gani? Dunia ya leo kabisa, mtu anadiriki kukuletea mali yako uliyoisahau. Nikagundua katika moyo wa huyo ndugu anamjua Mungu mwenye haki, anamwelewa. Maana kwa hali ya kawaida haikuwa rahisi kuniletea simu, angeenda kuiuza akapata fedha na asingekuwa na hatia, kwa sababu kwanza kaniita na mimi nimempuuza. Lakini kwa sababu moyoni mwake alikuwa na haki ya Mungu, anamjua Mungu na haki yake, alikazana mpaka akanipata, akanipatia simu yangu. Nilishukuru sana, nikasema dunia ya leo bado kuna watu kama wewe. Kwa kweli niliguswa sana na kile kitendo, na mimi niliingiza mkono wangu mfukoni, nikachukua asante, nikampatia. Maisha yakaendelea. Unaweza kuona leo, hebu jipime na huyu mtu. Ungekuwa wewe, ungeweza kufanya hivyo? Unajua neno la Mungu linasema hivi, kadiri mnavyotaka ninyi kutendewa na wengine, kadhalika na ninyi mtende hivyo hivyo. Na hicho ndicho kipimo cha neno haki. Haki, kila mtu anataka kutendewa haki, lakini geuza upande wa pili, wewe unapenda kumtendea mtu mwingine haki? Huyu ndugu nilimwona ana haki ndani yake, ana haki.
Lakini hiyo haki haitokani na mawazo yake, inatokana na Mungu, kama tulivyosoma katika kitabu cha Warumi kwamba hiyo haki ni ya Mungu. Lakini ili uitende hiyo haki, unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa imani ya Mungu ndani yako. Wengi wanajua haki, lakini hawana imani ya Mungu ndani yao. Ndio maana wanadhulumu, ndio maana wanafanya mambo ya ajabu, kwa sababu ndani yao hawana haki ya Mungu. Nikupe mfano mwingine, sio mfano, ni kitu halisi ambacho kiliwahi kutokea, kama huyu ndugu wa simu. Kuna siku moja mtu akadondosha fedha, na hapa naomba unisikilize vizuri. Ungekuwa wewe, na kuacha na swali hili kwamba ungekuwa wewe ungefanyaje? Nisikilize kwa makini. Ndugu akadondosha fedha. Alipodondosha fedha, nyuma yake alikuwepo mtu wa pili, akaiona ile fedha ambayo ameidondosha huyu ndugu ambaye ametangulia mbele, akaiokota. Ilikuwa fedha nyingi sana, nyingi sana, ilikuwa fedha nyingi sana, ilidondoka. Alivyoiokota huyu ndugu, akaiangalia, ni fedha nyingi sana. Na kwa sababu aliona yule ndugu alidondosha wakati anatoa simu mfukoni, ile fedha ikadondoka, lakini huyu hakuona, mwenye fedha hakuona kama fedha imeanguka. Aliendelea na safari yake. Sasa huyu ndugu alivyoiokota ile fedha na amemuona aliyeidondosha, akamkimbilia, akamwambia, ndugu, umedondosha fedha, hebu jikague mfukoni kama hela yako unayo. Kweli yule ndugu akashtuka, akaweka mkono mfukoni, kutoa hivi akakuta hela yake haimo mfukoni, imedondoka. Kamwambia, umedondosha, niliona ulikuwa unatoa simu, kwa hiyo wakati unatoa simu ile fedha ikadondoka, hii hapa. Kitu cha ajabu cha kushangaza, yule ndugu badala ya kumwambia asante sana, alimuuliza neno moja kwamba hutaki fedha wewe? Wewe tuseme ni tajiri sana, una hela sana. Sasa hebu jiulize, huyu mtu amedondosha fedha, huyu mwenye moyo na hofu ya Mungu amempa fedha yake kwa uaminifu sana, halafu anageuka huyu anaanza kumwambia wewe hutaki fedha. Akamtukana matusi kabisa magumu, kana kwamba kitendo alichokifanya eti ni kitendo kibaya. Sasa hebu niambie, kosa la huyu ndugu lilikuwa ni lipi? Amemuona amedondosha fedha, wema wake umemfanya atukanwe matusi kwa sababu anampa fedha yake aliyoidondosha. Ni nani sasa hapa ambaye analeta tafsiri njema ya neno haki? Ni huyu aliyedondosha, anayemtukana, anayemletea fedha yake, au huyu aliyeiokota kampelekea? Wewe unafikirije hapo? Nani ambaye yuko sawasawa katika ufahamu wake? Dunia ndiko ilikofika. Haki imekuwa ni kama jambo ambalo ni gumu kulitenda, lakini nikuambie kwamba kama huna hofu ya Mungu ndani yako, unaweza ukachukua mali ya mtu mwingine na ukajisikia tu vizuri kuitumia bila shida. Unaweza ukakanyaga haki ya mtu mwingine na ukaendelea kuishi kwa sababu ndani yako huna imani ya Mungu. Lakini kumbuka, haki ni takwa la Mungu. Haki ni takwa la Mungu. Aya, nimetoa mfano wa watu wengine. Mtu mwenye haki alivyo huwa anapenda sana kuona uchungu ambao angeuhisi yeye katika kupoteza au katika kuharibikiwa. Hapendi mwenye haki kuona na mwingine uchungu ule ule anaupitia. Siku moja nikapata mtihani mmoja, lakini kwangu haukuwa mtihani mgumu sana, kwa sababu ninamjua Mungu, ninajitahidi sana kuishi katika haki ya Mungu. Nikakuta hela imedondoka, haikuwa hela nyingi, 10,000 tu, nyekundu, Msimbazi, katika njia fulani hivi, ilikuwa njia nyembamba nyembamba. Nikakuta 10,000 imedondoka, na ilikuwa wakati wa masika masika fulani. Nikaona mvua inanyesha inanyesha, watu wanakimbia katika mpishano huo na huo na huo. Kuna sehemu ambapo nilipata kupita kwa njia kadogo, afu baadaye ndo nikavuke nielekee ninakwenda. Katika ile njia panda fupi hiyo, njia nyembamba ile, nikakuta pale fedha 10,000 imedondoka. Naangalia mbele yangu sioni mtu, nyuma yangu hata angekuwepo mtu nisingejua kama ndo amedondosha. Lakini moyo wangu uliuma sana. Ukweli uliuma moyo. Kwa sababu gani uliuma? Nilivyoiona hiyo hela nikajiuliza sana kwamba huyu mtu anaweza kuwa alikuwa anaenda kwenye kuhemea, anaenda kwenye mahemezi yake na familia yake aihudumie. Sasa amedondosha hii fedha, Na mimi nimeiokota 10,000, naweza nikashangilia kwamba sawa, kweli nimeokota, cha kuokota sio cha kuiba na nini, kuna misemo kama hiyo. Lakini je, huyo ndugu aliyepoteza hiyo hela ana maumivu gani? Ana maumivu gani kula aliko? Lile jambo linipa simanzi kwenye moyo wangu. Sikutaka kuichukua ile hela haraka. Nikasimama pale kama takriban dakika 3, 4 au 5. Ninajaribu kuangalia mbele yangu kama kuna mtu atakuja aliyedondosha nimpatie. Nikaangalia, sikuona mtu anakuja. Nikaangalia nyuma yangu ninakotoka, labda kuna mtu atakuja anauliza, bwana, kuna hela nimedondosha, umeiona? Nimwambie hii hapa. Lakini sikuona mtu. Nimesimama pale muda wa kutosha, nikasema hapana, hii ni hela, nitaiacha, acha niichukue tu. Lakini nikikutana na mtu akiniuliza, nitamwambia fedha yako nimeiokota hii hapa. Wewe huwa unajisikiaje unapoona ndugu yako amepoteza kitu? Wewe unafurahia, yamkini unaomba watu wadondoshe uokote. Hiyo nayo sio haki. Haki ni vile ambavyo wewe unataka kutendewa. Kama hupendi kudhulumiwa, na wewe usidhulumu. Kama hupendi kuibiwa, na wewe usiibe. Kama hupendi kutapeliwa, na wewe usitapeli. Tafsiri ya haki rahisi ni kwamba vile wewe unavyotaka kuwa au kutendewa, na wewe watendee wengine hivyo hivyo. Usifanye kinyume cha hapo. Jambo lolote linalokuumiza wewe kutendewa, basi na mwingine usimtendee. Hiyo ndiyo haki. Sijui kama kuna mtu anapenda kutapeliwa. Sijui kama kuna mtu anapenda kuumizwa. Sijui kama kuna mtu anapenda kubambikiwa kesi. Lakini kwa nini unabambikia kesi wengine? Kwa nini unadhulumu viwanja vya watu wengine? Unawatapeli. Mtu ameuza mifugo yake akanunue kiwanja, unamwingiza kwenye wakati mgumu, kumbe unamtapeli. Unafanya janja janja yako, unagushi vyeti, kudhulumu haki ya mtu mwingine na kujiona wewe uko karibu na wenye mamlaka, na kujiona uko karibu na wenye mifumo, na kujiona kwamba wewe ni mjanja, unaweza kukopi hata saini za watu. Kumbe ni utapeli na ulaghai ambao unaufanya. Wewe ukifanyiwa hivyo unajisikiaje? Haki iko hivyo kwamba vile hupendi wewe kutendewa, na wengine usiwatendee hivyo. Sijui kama kuna mtu anapenda kutapeliwa. Sijui, utakuwa na matatizo yako, lakini najua hakuna mtu hata mmoja anayependa kutapeliwa au kufanya mabaya, kufanyiwa mabaya. Sijui kama kuna mtu anapenda kufanyiwa mabaya. Kama hupendi kufanyiwa mabaya, basi na wengine usiwafanyie mabaya. Hilo ndio neno la Mungu na hiyo ndiyo haki. Tenda yale ambayo unapenda kutendewa. Kama wewe hupendi kuchukuliwa mke wako, na wewe vile vile usipende kurubuni wake za watu wengine. Kama wewe hupendi kuibiwa, na wewe usitake kuibiwa. Hiyo ndiyo haki. Hiyo ndiyo haki. Vile unavyotaka kutendewa, na wewe watendee wengine hivyo. Shalom, somo litaendelea.